Mkutano wa 58 wa Baraza la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu umeanza hii leo huko Geneva, Uswisi, ambapo Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa António Guterres amezungumzia kiza kilichotanda duniani hivi sasa kutokana na mapigano yanayoendelea sehemu mbalimbali kuanzia Ukraine, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC hadi Ukanda wa Gaza, yakiambatana na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, akitaka kila juhudi zichukuliwe kusaka amani ya kudumu. Selina Cherobo na maelezo zaidi.
We begin this session under the weight of a grim milestone.
Naam, ni António Guterres huyo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa akianza hotuba yake akisema, tunaanza kikao hiki tukigubikwa na kumbukumbu mbaya, kumbukumbu ya miaka 3 tangu uvamizi kamili wa Urusi nchini Ukraine kinyume na katiba ya Umoja wa Mataifa.
Violation of the UN Charter.
Akihutubia wajumbe kwenye mkutano huo utakaofanyika kwa wiki 6, Guterres amesema zaidi ya raia 12,600 wameuawa, wengi zaidi wamejeruhiwa.
We must spare no effort to bring
Hivyo juhudi zote zifanyike ili kumaliza mzozo huo na kisha ipatikane amani ya kudumu kwa mujibu wa katiba ya Umoja wa Mataifa, sheria ya kimataifa na maazimio ya Baraza la Usalama.
General Assembly resolutions.
Wajumbe wakionekana kusikiliza kwa makini, Guterres akageukia Mashariki ya Kati, hususan eneo la Wapalestina linalokaliwa na Israeli na kusema,
We are witnessing a precarious ceasefire.
tunashuhudia sitisho la mapigano lililo tete. Lazima tuepuke kwa gharama yoyote kuanza tena kwa uhasama. Raia wa Gaza wamesumbuka vya kutosha. Sasa ni wakati wa sitisho la kudumu la mapigano, mateka wote waachiliwe huru tena kwa utu, uweko wa mataifa huru mawili na kuanzishwa kwa taifa huru la Wapalestina na Gaza ikiwa ni sehemu yake.
Independent Palestinian state with Gaza as an integral part.
Akaelekea Afrika, hususan Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na kusema,
We see a deadly whirlwind of violence.
tunashuhudia wimbi la kutisha la ghasia na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu uliofurutu ada kufuatia mashambulio ya hivi karibuni kutoka kwa waasi wa M23 wakiungwa mkono na jeshi la Rwanda. Kadri miji mingi inaangukia mikononi mwao, vivyo hivyo hatari ya mzozo kuwa wa kikanda. Ni wakati wa kunyamazisha silaha, ni wakati wa diplomasia na mazungumzo.
It's time for diplomacy and dialogue.